Yes, hey. Usishangae sana maana ukishangaa utashangazwa. Na si ndo wale ambao tunasukuma milango mara nyingi, niamini, believe me, alafu milango inafunguka. Sawa, karibu mpenzi mtazamaji, hii ni B kutokia Bantu TV. Jina langu naitwa Crispin, call me Ninja Moko, competition kinoma noma, na hii ni B News kutokia Bantu TV. Once again tumekutana sauti ya Ninja moja hapa inatilika na kusogezea yale ambayo amejaribu kutrend kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kufanya mambo yaweze kwenda vizuri sana, watu wakastream mtandaoni na mambo kama yameenda sawa. Bana, kama ulikuwa umepitwa na ile live ya Vanessa Mdee, na ni kitu ambacho kimejaribu kutrend sana kwenye hii wiki kwa siku za hivi sasa. Vanessa Mdee amekuwa trending sana na amezidi kuwa trending, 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 na of course kwa hii issue ataendelea kuwa trending more, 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 more and more. Sawa, eh? Haina shida bwana. Vanessa Mdee alijaribu kufunguka rasmi kupitia live yake ya Instagram kusema kwamba yeye anaachana rasmi na masuala ya mziki, yani mziki kwa upande wake anaachana nao live. Kama ulikuwa umepitwa na ile interview, jaribu aliongea mambo mengi sana kuhusiana na swala zima la mziki, sanaa, jinsi ambavyo ilivyo, jinsi gani imemtesa, jinsi gani haijampa mafanikio vile ambavyo alikuwa anahitaji. Alikuwa amejaribu kuzungumza mambo mengi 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 sana kwenye ile live yake ambayo alikuwa amezungumza. Lakini baada ya Vanessa Mdee kuzungumza kile, kuna wasanii wengi na watu wengi pia wamejaribu kuweka mkono wao na sauti yao, kupaza sauti kwa kile ambacho amejaribu kukizungumza mwanadada Vanessa Mdee. Wengi wao ambao walikuwa wamezungumza kuhusiana na swala la Vanessa Mdee kuacha mziki na mambo kama design kazi wapo, mmoja wapo alikuwa ni msanii wa maigizo na mtangazaji pia. Hapa namzungumzia mshikaji mjuba anaitwa Mwijaku. Mwijaku bwana anajaribu kuzungumzia kuhusiana na issue ya Vanessa kuweza kuacha mziki na design kama hizo hapo. Mwijaku alikuwa amesema kwamba kwa swala la Vanessa kuacha mziki, hilo ni swala ambalo amekosea sana. Kwanza amesema Mwijaku anaomba sana Vanessa Mdee kubadili mawazo yake ya kusema kwamba, yani kufuta ile kauli yake ya kusema kwamba anamtegemea sana mwanaume kwenye kumpa mafanikio yake, kwa kusema kwamba Vanessa kwa sasa hivi anamtegemea sana mpenzi wake Rotimi katika kumsaidia, kumsupport kwenye mambo yake ambayo anayahitaji. Bana Mwijaku pia amesema kuwa Vanessa amekatisha ndoto za wasanii wengi sana wa kiume, wa kike na watoto wa kike wengi sana ambao walikuwa wana malengo ya kufikia malengo kama ya kwake ambayo Vanessa nayo, yani kufikia kwenye swala zima la music nini, kuwa wasanii wa Bongo Flava kama vile ambavyo Vanessa amekuwa. Wasanii wengi pia wa kike wamekatishwa tamaa ndoto zao kupitia Vanessa Mdee kwa sababu yeye ameacha mziki. Kuna watu ambao walikuwa ni role model wa Vanessa Mdee, wao walikuwa wanamchukulia Vanessa kama role model wao, lakini kutokana na Vanessa kuacha mziki na kusema kwamba mziki yeye hauna kipato, hajamuingizia kipato kwa upande wake. Of course mambo yamekuwa mengi kuhusiana na mziki, ama chochote alichokifanya umemuingiza kwenye ulevi, umemuingiza kwenye mambo ya ngono nini na nini, lakini hicho ni kitu ambacho amejaribu kukizungumza yeye. Pia kuna wale ambao wapo nje ya sanaa, wasichana kama yeye, of course walikuwa wanajaribu kutaka kuingia kwenye game, lakini wamekatishwa tamaa na maneno yake yeye baada ya kusema kwamba game yeye imemshinda. Kwa kama yeye game imemshinda, na wale wengine of course ambao walikuwa wanataka kujaribu kuingia kwenye game, nao game inaweza likawashinda pia. Hayo ni maneno ya Mwijaku, amejaribu kuzungumza hivyo, na pia ametaka ile kauli kubwa sana ya Vanessa kusema kwamba anamtegemea mwanaume ambaye ni Rotimi, ni mpenzi wake. Hebu aache hiyo kauli, asiongee, kwa sababu anadai kwamba wanaume tunajijua wenyewe, wanaume sisi wenyewe tunajifahamu the way tulivyo. Yani sisi wanaume wenyewe jinsi ambavyo tulivyo tunajijua wenyewe. Mwanaume sio mtu wa kumtegemea kihivyo. Hayo maneno ambayo amejaribu kuyazungumza bwana Mwijaku. Je, wewe kama wewe una ushauri gani kuhusiana na Mwijaku, maneno yake ambayo amezungumza, na pia una ushauri gani kuhusiana na V Money Vanessa na swala lake zima la kuacha muziki na kumtegemea mpenzi wake Rotimi katika kuendesha maisha yake? Una ushauri gani na unachukuliaje issue ya Vanessa Mdee? Hii ni B News kutoka Bantu TV. Mimi naitwa Crispin Ninja Moko. Sisi tunasemaga vita na jeshi alafu nazimwa na mgambo. Design kama tunasukuma milango ambayo imeandikwa vuta alafu amini na inafunguka. Sawa eh? Tunaota ndoto alafu hazina rangi, asubuhi tunazipaka. Of course, hii ni B News, endelea kufuatilia, subscribe na kubonyeza alama kengele. Of course michongo inakuwa imeenda sawa zaidi.